Leo tutaenda kitawaka moto, yani kwa ufupi leo. Ukiwa na maswali yako yoyote, naomba tu kaweze kutembelea hapa. Comments hapo down pia mkaweza kucomment sana hapo, like, share. Kama kuna gift pia msitusahau, mnaweza kutuachia pia. Topic yetu ya leo tunaenda kuongelea ni kuhusu mke kumtawala mume. Haujakosea. Sikia tena, mke kumtawala mume. Basi naomba tutafuta kalamu yako pale ulipo, tafuta kitu unaweza kuandika, kwa sababu haya mambo tutaenda kujadili hapa leo. Yaani utafaulu usikie kivipi mke anamtawala mume. Basi wacha niwakaribishe mtumishi wetu anaitwa Servant Charles Ongoro. Leo akaweze kutufundisha. Tuko tayari kusikia tujue, je, mwanamke anamtawala kivipi mwanamume? Wapendwa wote, basi kidogo tu tutengeneze mikono kwa mtumishi wetu anapoingia pale. Hebu tengenezeni mikono kidogo pale. 1, 2, 3.
Amen. Amen.
Yes, karibu mtumishi, karibu.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo, wapendwa.
Amina.
Kwa majina ni mtumishi ama mchungaji Charles Opondo Ongoro. Okay, huwa napenda kuitwa mtumishi kwa sababu jina la mchungaji kwa sasa hivi limechafuliwa. Wachungaji vituko vingi vimetupata, vimepata wengi na hatuaminiki tena. Kwa hiyo jina mchungaji wengi hawaipendi. Kwa hiyo mimi napenda kuitwa mtumishi kwa sababu namtumikia Yesu na pia natumikia wanadamu. Na nikiwa hapo ninawaambia karibuni sana. Tunawashukuru nyote wapendwa. Jina ni Charles Opondo Ongoro, COO ama Co ama Ongoro ukipenda. Majina hayo yote ni ya kwangu. Nimeoa, niko na mke mmoja, watoto wangu ni watano na wajukuu ni kadhaa. Kwa hivyo hapa nilipo mimi ni mzazi. Nashukuru sana kwa wewe kuchukua muda wako kwa jioni ya leo kuweza kusikiza, ni kwa ajili ya ujumbe huu tulio nao. Ujumbe wetu ni mke kumtawala mume. Wapendwa, mafunzo haya ya ndoa nitakuwa wazi na mambo mengi sana. Kwa hiyo jitayarishe tu kwa ajili ya mafunzo ya leo. Tap tap screen yako, ingia ndani, ukiwa na comment weka hapo mahali. Niko na wenzangu hapa, kila mara watakuwa wanachangia na pia wakiwa na maswali ama wakiwa na majibu watakuwa wanajibu. Ningependa tu kuanza hivi kwa sababu napenda kufundisha kwa mafumbo, methali na misemo. Ninasema hivi, wale watu wenye mwanya ama wale wazungu wanasema gap teeth, wale watu wenye mwanya. Je, huo mwanya ambao wako nao huwa inasumbua hali yao ya ufizi wasiwe na meno 32 ama pia huwa wana 32? Nijibu hapo kwa comment, kwa sababu utapata mtu ana mwanya mkubwa. Je, katika huo mwanya mkubwa bado ana meno 32 ama moja imeondoka sasa ana 31? Hebu nijibu hapo na tutasonga vizuri, kwa sababu katika maisha mambo ni mpangilio na kila kitu kinaenda na taratibu yake. Wapendwa, ninawapenda sana siku ya leo. Ujumbe huu tafadhali kaa tayari na Yesu atakubariki kwa haya yote ambayo tunaenda kufundisha. Wapendwa, watu wana uchoyo na neno, watu wana uchoyo na maandiko, lakini mimi hujiuliza swali moja. Wakati unachochea wenzako warudi kwa dhambi ama unawaacha waingie kwa shida wasione mbingu, swali langu ni je, hebu fikiria hapo mahali ambapo uko mpendwa, ya kwamba ugeuke tu ujikute uko mbinguni peke yako, mtu mmoja, kweli kutakuwa na raha? Mbinguni hakuna raha ukiwa peke yako. Mbinguni kuna raha mkiwa wengi. Usifungie watu milango ya kuingia mbinguni. Kwa hiyo hebu ni imagine tu umegeuka, umeingia katika roho, uko mbinguni peke yako, utatamani hata kurudi duniani utafute wenzako. Kwa hivyo ni vizuri tukiingia mbinguni tukiwa wengi, lakini ukiwa peke yako kutakuwa boring. Nashukuru sana kwa ajili ya hiyo. Ndoa ni takatifu, na ikiwa uko katika ndoa, shikilia ndoa yako. Lakini kwa sababu katika hii dunia siku za leo uzinzi na zinaa imezidi sana, nilikuwa naomba ya kwamba kama itawezekana hawa wanandoa wote wawe na uniform, ndio ukiingia guest huo unajulikana wewe ni mwanandoa na umeanza mchezo, kwa sababu hata hizi pete hazitoshi tena. Pete wanajua kuvua na kuweka mfukoni. Ningeomba wanandoa sote tuvae uniform kama vile kondakta na madereva. Ujulikane kwamba gari yako ni ipi, ndio mambo iwe sawa. Hiyo itazuia sana mambo ya uasherati. Lakini hayo ni by the way, nisikize mtumishi na Yesu atakubariki. Ujumbe wetu ni mke kumtawala mume.
Nisomee sasa Isaya 3:12. Huu ndio wakati ambapo sasa hivi tunavyokwenda mambo yanaenda kinyume. Haikuwa hivyo toka mwanzo. Mwanamke hakupewa mamlaka ya kumtawala mume toka mwanzo, lakini sasa hivi watu wanaenda hivyo, mwanamke ndiyo yuko juu, mwanamume yuko chini. Lakini wacha nikuambie kitu kimoja, Isaya ni nabii. Alitabiri nini kwamba siku za leo kutakuwa vipi? Ndiposa nataka tusomewe Isaya 3:12 ndio uone ya kwamba kweli kile alichotabiri Isaya kama nabii kinatimia. Manabii wako aina nyingi, lakini Isaya na wengine ni wale manabii ambao walikuwa wanatabiri mambo ambayo yatatimia baadaye. Kuna manabii ambao walikuwa wanatabiri mambo yanayotimia saa hiyo hiyo, kama Eliya alikuwa akisema mvua hainyeshi, hainyeshi, lakini Isaya alikuwa anakutabiria mambo ambayo yatatendeka ambapo ni leo. Je, Isaya alitabiri nini kuhusu mwanamke kumtawala mwanamume na ina athari gani? Soma mtumishi Isaya 3:12.
Kitabu cha Isaya mlango wa 3 mstari wa 12 inasema, katika habari za watu wangu,
Ehe, ndiyo. Katika habari za watu wangu,
watoto ndio wanaowaonea
watoto ndio wanaoonea
na wanawake ndio wanaowatawala.
na wanawake ndio wanaowatawala.
Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha,
Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha,
waiharibu njia ya mapito yako.
waiharibu njia ya mapito yako. Unaona sasa, ikiwa mwanamke atatawala na awe kiongozi, maandiko yanasema wakuongozao ndio wanaokupoteza, kwa sababu si jukumu la mwanamke kumtawala mwanamume na kumuongoza. Ukirudi Isaya 3 mstari ule wa 4 ukielekea wa 5, inasema watoto ndio watatawala, na imerudiwa hapo 12 pia. Sasa hivi unaonaje mpendwa? Mtoto anaandikwa kazi ya polisi, alafu anakutana na mzee barabarani, mzee rika la babake, anamchapa makofi. Huyo mtoto hajatawala jamani, eh? Mtoto anatawala na wanawake ndio watatawala. Watoto wa wakati wa kina Isaya walikuwa wanaheshimu watu wazima. Sasa hivi kutana na mtoto wa kijana mdogo ameandikwa polisi, ndio ametoka kiganjo, akutane na babake, baba mtu mzima, atamchapa makofi njiani. Si watoto wanatawala? Na Isaya alikwisha tabiri. Unakuta kazini kuna kijana tu kwa vile amesoma, amebukua bukua kitabu, amepata cheo, ni supervisor, anaonea mzee rika la babake ama rika la babu yake, anamchapa makofi na kumwambia nitakufuta kazi. Watoto wanatawala, na maandiko inasema hao wanaokutawala wanakuharibia na watakukosesha mapito yako. Hivi sasa maandiko yamesema na wanawake ndio wanaowatawala. Wapendwa, mwanamke hakupewa nafasi ya kumtawala mwanamume, lakini kwa sababu mwanamke amepata kazi siku hizi, ameinuliwa katika vitu vya dunia, unakuta sasa ndio anatawala. Sio jambo zuri kwa mwanamke kumtawala mwanamume, bali ashauriane naye katika mambo yote. Na maandiko imesema ya kwamba kwa mwanamke kutawala mwanamume, maandiko inasemaje? Wanaokuongoza wanakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Yaani wanakukosesha ile amani. Mwanamke akikuongoza anakukosesha amani. Mwanamke mzuri ni wa kutii, na akianza kutii tu huyo mume atamheshimu na atakuwa kichwa kitawala chini ya mume wake. Nisomee Timotheo tafadhali. Timotheo wa kwanza 2 anzia mstari wa 10. Nina imani utapata kitu. Tukifanya mambo kinyume na taratibu tutapotea, kama Isaya alivyosema, watatukosesha mbingu hawa. Ukimpa nafasi ya kutawala atakukosesha mbingu, lakini wacha Yesu atuongoze vyema. Tapu hiyo skrini yako. Mimi ni Pastor Charles Ongoro. Jamani, wewe mama, hata ukabarikiwa na mali ama na kazi nzuri vipi, kuwa tu mtiifu kwa mumeo, na kwa kuwa mtiifu nyote mtapata nafasi ya kuingia mbinguni. Lakini ukijiinua uanze kutawala mumeo, mbingu hutaiona na huyo mumeo pia mbingu hataiona. Soma mtumishi.
Timotheo wa kwanza 2:10 inasema hivi: bali kwa matendo mema
Ehe, ndiyo. Bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu, mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Akitii kwa kila namna.
Akitii kwa kila namna.
Hapo 12 nasema simpi mwanamke ruhusa
Ndiyo. Simpi mwanamke ruhusa, simpi mwanamke ruhusa
ya kufundisha wala kutawala mwanamume,
ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Timotheo anasema simpi mwanamke ruhusa ya kumfundisha wala kumtawala mwanamume. Ujumbe wetu kuna kitu eh?
bali awe katika utulivu,
Bali awe katika utulivu, kwa maana
kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Mwanamke hapewi ruhusa ya kumtawala mumewe wala kumfundisha. Hapa kwa kumfundisha nataka nikufafanulie kidogo. Wakati tumeketi, feni tafadhali. Wakati tumeketi katika nyumba, mimi na mke wangu, mke wangu hafai kuwa kimbelembele na kunifundisha mimi yale ya kufanya. Inafaa asikize ushauri wangu, inafaa asikize ushauri wangu ili afuate ushauri wangu, tusije tukapotezana. Lakini katika ndoa ukiona mwanamke ni kimbelembele, yeye ndiye anataka kuongea. Mwanamume akiongea moja, yeye ameongea 20. Ndoa ina shida hiyo. Na ndio maana wanawake wengi sasa hivi wako nje ya ndoa kwa sababu ya maneno mengi. Hakuna mwanamume ambaye huwa anamwendea mwanamke kumtongoza kwa nia mbaya, wala kumharibia sifa, wala kumchezea. Lakini anapomchukua yule mwanamke kumleta ndani, nia ya yule mwanamke inageuka, anataka kumtawala mwanamume, na akitaka kutawala yule mwanamume sasa naye anageuza nia. Ndio ndoa sasa inaharibika, kwa sababu nimekuruhusu tu uje tukae, wewe wataka kunitawala. Sasa unakuta ndoa inakuwa na shida. Na ndiposa Timotheo anasema simpi mwanamke ruhusa ya kumtawala mwanamume. Wapendwa, nazungumza katika hali ya imani, lakini duniani siku za leo shetani anataka kutawala. Hata Luciferi alipokuwa kule mbinguni alitaka kushindana na Mungu, ndiyo maana akatupwa hapa duniani. Na hiyo roho ya Luciferi ndio imeingia wengi, wanataka kuwa juu ya kila kitu. Lakini wacha nikwambie wewe mama ambaye unanisikiza leo, ninakuomba tu uwe mtiifu mama. Ukitaka kuwa na ndoa imara, ukitaka kuheshimiwa, kuwa mtiifu, weka vitu vyako sawa, heshimu kila mtu, alafu umheshimu mumeo zaidi na kumtii. Wacha tuangalie kitabu kingine na Yesu atubariki zaidi na zaidi. Lakini kabla ya hapo, ningependa kugusia kitabu kimoja ambacho jeuri na kiburi kilifanya ndoa ikaharibika waziwazi. Ninaenda kwa Esta 1:1 mpaka 13, hatutasoma. Kuna mfalme anaitwa Ahasuero, mke wake alikuwa anaitwa Vashti. Vashti alikuwa mke mrembo sana. Ahasuero akaandaa karamu, anataka sasa kuonyesha mke wake kwa watu. Wapendwa, Vashti akaingia kiburi, Vashti akakosa kutii, Vashti akataka kumtawala Ahasuero. Ahasuero akasema hapana. Kamati yake kamwambia wachana na huyo mwanamke, na hiyo ndiyo talaka ambayo iko katika Biblia. Vashti aliachwa na aliyekuwa anaingia katika hiyo ndoa ni Esther mtakatifu kabisa, kwa sababu ya utiifu wake. Mama, ukiwa mtiifu, ndoa yako itasimama. Mama, ukiwa mtiifu, mambo mengi itakuwa sawa, lakini ukitaka kumtawala mumeo, basi mambo itaharibika. Nisomee kitabu cha Marko 10 mstari wa 7.
Kitabu ni cha Marko, mlango ni wa 10, mstari wake ni wa 7, inasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, ndiyo, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
ataambatana na mkewe. Mstari wa 8, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Pigia Yesu makofi mpendwa. Watazamaji wangu, wasikilizaji wangu, huyu ni Pastor Charles Ongoro. Ninawapenda sana. Tuko live mahali hapa. Sikiza jinsi utakavyoimarisha ndoa yako.
Leo ni ujumbe wa kwanza ambao nimeanza nao wa ndoa. Nitarudi na jumbe hizi siku zote na itakusaidia katika maisha. Kwa sababu hiyo, Marko 10 mstari wa 7, ni kwa sababu ipi? Kwa sababu ipi mtu atamwacha mamaye na babaye alafu ashikane na mke wake nao wawe mwili mmoja? Hebu turudi kwa Mwanzo 2:18. Maandiko inasema ya kwamba Mwanzo 2:18 inasema huyu mwanamume nitamtengezea msaidizi. Sasa mwanamke anakuja katika maisha ya mwanamume kama msaidizi. Je, kufua nguo nilikuwa siwezi kabla sijaoa? Si nilikuwa nafua? Kupiga pasi nilikuwa siwezi? Nilikuwa napiga. Hata kuchemsha chai rangi nilikuwa naweza. Lakini kuna sababu ambayo inafanya huyu mama anakuja, na hiyo sababu ni kitendo cha ndoa. Kwa sababu hiyo mwanamsichana atamwacha babaye na kijana ataacha babaye, wakutane pamoja kwa sababu ya kitendo cha ndoa. Kwa sababu hiyo, wapendwa, ndoa ni kitendo cha ndoa. Bila kitendo cha ndoa hakuna ndoa. Na wacha nikukumbushe mpendwa unayenisikiza, wewe mama uliyekaa mahali hapo, wewe baba uliyekaa mahali hapo, ninakukumbusha ya kwamba wewe mama, hata uwe mzuri namna gani, hata ujue kupika namna gani, hata ujue kufua namna gani, ukishindwa kwa kitendo cha ndoa, huna ndoa. Kama vile mchungaji mwenzangu sehemu zile za Kilifi anasema huna ndoa, anatumia lugha kama hiyo. Ukishindwa kwa kitendo cha ndoa, huna ndoa. Maana msingi wa ndoa ni kitendo cha ndoa. Na nashangaa sana, kuna wamama wameolewa lakini wanawapa mabwana zao kitendo cha ndoa kwa masharti. Na sikupi mpaka uninunulie leso, sikupi mpaka unipe pesa. Sasa ulikuja kufanya nini katika hiyo ndoa kama una masharti? Mwanamume anapenda kitendo cha ndoa kama chakula, na ukimnyima tu bas atakitafuta mahali popote, hata kama atakifanya na mtu mchafu namna gani, hata kama atakifanya mahali gani. Lakini ukimnyima wewe mama, hebu niambie, umeingia kwa ndoa, ulikuwa unakuja kufanya nini? Huyu jamaa si alikuwa anaweza kupika, alikuwa anaweza kufua, lakini alikuwa hawezi kujitosheleza hisia yake. Ndiyo maana ni kwa sababu hiyo wewe unaletwa katika ile ndoa. Kile ulicholetewa tena hutaki kukifanya, unakifanya kwa masharti. Wacha nikwambie, wacha niulize swali tu. Hivi wewe unayenitazama kwa masaa haya, tuko live unanitazama, unafikiria hawa wendazimu pale barabarani ambao wako na watoto na wengine wako na mimba, unafikiria zile mimba ni za wendazimu wenzao? Ni za wanaume wenye akili timamu walionyimwa kitendo cha ndoa, ndio wanalala na wale wenda wazimu. Unakuta saa mbili mbili mwanamume amebeba mkate na rukaruka kama chura akibembeleza mwendazimu, kwa sababu nyumbani amenyimwa haki yake. Wamama jamani, kama umeolewa, ukimnyima mumeo kitendo cha ndoa ni ishara moja ya kumtawala, kwa sababu hutaki mpaka kufanyie hii, hutaki mpaka kufanyie hii. Sasa ninakuambia wazi, leo utaleta shida, kwa sababu ukimnyima tu hasara itapatikana katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Some waraka wa Petro wa kwanza 3, nataka mstari wa 4 hivi na wa 5. Mwanamke yoyote mtiifu, mambo yake yatakuwa sawa, hatakuwa na shida na hatakuwa na mambo mengi ambayo hayafai. Nisomee waraka jamani, ya waraka wa Petro tafadhali, twende.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 kuanzia mstari wa 4.
Amina. Ndiyo.
Inasema, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo.
Mstari wa 5, maana hivyo ndivyo walivyojipamba
Ndiyo. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Mfano wa Sara hujatajwa hapo. Sara hajatajwa.
Naendelea mstari wa 6, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu.
Ehe, ndiyo. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu. Sikiza, sio Ibrahimu alimtii Sara. Si Ibrahimu alimtii Sara, bali Sara alikubali kutawaliwa na Ibrahimu. Hao ndio wanawake wa zamani tunaofaa kuwaiga. Leo wewe mwenzangu unayenisikiza uliokoka, mbona umuigi Sara ukatii mumeo kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu?
Na hayo ndiyo mapambo. Kutii ni mapambo. Wacha nikwambie wewe mama unayenisikiza hivi leo, kuna mambo mengine huwa ni madogo madogo tu. Wacha nikwambie, ikiwa Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikiwa wewe ni mama na mume wako hakusikizi kwa kila jambo unalolisema, basi wewe mama, kiwango chako cha ushawishi kiko chini sana na hujui kubembeleza. Nitarudia tena, wewe mama unayenisikiza leo, ikiwa mumeo hakusikizi kwa kila hoja yoyote, wewe ukileta hoja tu mumeo anakwambia hiyo sitaki, basi jua kiwango chako cha ushawishi kiko chini, uko very low na hujui kubembeleza. Neno kubembeleza, wanaume tunapenda kubembelezwa, hatupendi kutawaliwa. Nibembeleze nami nitakubembeleza. Waamuzi 16 nikiwa hapo mstari wa 4, nataka nikupe hiyo story kidogo. Waamuzi 16:4, Wafilisti walimtafuta sana Samsoni wakitaka kumuua na kujua nguvu zake ziko wapi, lakini wacha nikwambie, walishindwa. Wakatumia bunduki, wakatumia magari, wakatumia vifaru, wakajaribu kila mbinu Wafilisti, lakini hawakuweza. Lakini wakatumia mbinu moja ya mwisho ya kuleta mwanamke ambaye ni Delila. Unaona sasa, mwanamke ambaye ana kiwango cha ushawishi. Nimekwambia ikiwa mume wako kusikizi kwa kila jambo, basi kiwango chako cha ushawishi kiko chini. Kwanza hujui kuongea na hujui kubembeleza. Wafilisti wakajua ya kwamba huyu Samsoni ndiyo tumpate, wacha tumpatie huyu mwanamke. Na kweli walifaulu, walifaulu kupata siri za Samsoni. Hata wewe mama unayenisikiza, ukitaka kujua siri za mumeo, na kuambia tii na kubembeleza na kuwa mpole na kunyenyekea, na kiwango chako cha ushawishi kitakuwa juu, na mume wako atakupenda na atakwambia bank account na milioni ngapi, ATM card utabeba wewe, kwa sababu ya kunyenyekea. Lakini kwa jeuri na kiburi na kujibu vile unataka, mwanaume unampeleka mbali sana. Wacha niwaambie enyi mnaonisikiza, unaonisikiza wewe, kwa mambo ya ndoa, kunyenyekea kunaleta kupenda. Waefeso 5:22 inasema enyi wake watiini waume zenu. Alafu 26 inasema, 25 inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Unaona kutii kumekuja kwa mstari wa 22, Waefeso 5:22. Alafu inafuatia na kupenda. Ukimtii mumeo, kinachofuata ni kwamba atakupenda. Lakini usipotii, usitarajie kupendwa na usitarajie kujua siri za mumeo. Kuna wanaume hata katika nyumba hakuna uaminifu, kwa sababu akiingia kwa nyumba akiweka pochi, mama ashachukua 100 ama 200 ama 1000, akiulizwa mimi sijui. Na kuna wengine hata wanachukua zote, wanatawala hao, anachukua pesa zote. Umeenda kuoga, ukirudi unakuta pochi haina kitu, na ukiulizwa unaambiwa hakuna, mimi sikuona. Next time unakuta mwanaume anaenda bafuni na kipochi chake, huku anajisugua na sabuni na ameshikilia kipochi namna hii, maana akiacha nyuma itaibiwa. Sasa inabidi unaoga na kipochi umeshikilia, unajipiga sabuni mgongoni na huku umeshikilia kipochi, maana ukiweka pale mtawala atachukua. Wanaume wanaogopa. Kwa hiyo mama unayenisikiza, mpe mume wako kutulia, atulie. Na akishatulia usimwekee vikwazo kwa haki yake. Sababu uliyotoka nayo kwenu kwa Marko 10 mstari wa 7, ulitoka kwenu kuja kumsaidia. Ni kumsaidia nini? Hisia, ni kumsaidia katika kitendo cha ndoa. Hakuna vile ulikutoka hapo kuja hapo na useme kwamba hakuna kitu ambacho ulikuja kufanya. Ulikuja kumsaidia kwa sababu ya kitendo cha ndoa. Ukae pale na yeye naye ajue kwamba muko pamoja katika ndoa. Nashukuru sana Yesu, tap tap the screen. Kwa majina ni Pastor Ongoro. Ninashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Ninajua tuko sote pamoja, tunasonga vizuri na Yesu yuko pamoja nasi.
Nataka kuuliza hapo kwa nataka kuuliza kwa hapo kwa tendo la ndoa.
Amina, amina, karibu. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ninataka kuuliza hapo kwa tendo la ndoa ya kwamba ikiwa mmetengana na mke wako labda kwa kubishana kidogo na huyu mke wako ameenda nakaa kama kwa dada yake, ni vyema kwa sababu umfuate pale, kwa sababu unataka haki yako, ni vyema umfuate pale Kabla mjatengeza, lakini upata haki yako, au utangoja mpaka mtengeze ndio arudi ndio umfanye hiyo kitendo la ndoa?
Ndiyo. Ni swali zuri sana mpendwa, na hilo swali kuna wakati ambapo nililipata na lina uzito wake, wacha nikujibu. Katika mambo na ndoa, wanawake wengi wanachukulia kwamba kitendo hicho cha ndoa kukupatia ni kitega uchumi kwake na anaweza kukuwekea migomo vile anataka. Lakini wacha nikujibu vizuri. Kwa mtazamo wangu, tutasoma andiko, soma Wakorintho wa kwanza 7, nisomee mstari wa 10.
7:4.
Kuna kitu kutengana.
7:10. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 10 inasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza,
Ndiyo. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala 10, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, ndiyo, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe.
wala hapo si mimi. 7:10, ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Mstari wa 11, lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe.
Si unaona hapo Biblia imesema na mume naye,
Tena mume asimwache mkewe.
tena mume asimwache nani? Mkewe. Sasa hapa neno kutengana umeisikia, si sawa? Kuna kipindi mambo ya ndoa inaweza kuwa magumu, mke wako akasema tutengane kidogo, kama Biblia ilivyosema, aende kwa dadake, aende kwao nyumbani, ama aende kwa watu wa kwao, atake kukaa na watu wa kwao kwa muda kitambo, mtengeneze ndoa irudi sawa. Nakumbuka hivi, sababu ya nyinyi kutengana ilikuwa labda ni pesa ama labda ni jambo lingine tofauti na kitendo cha ndoa. Sasa ameenda kule kwao, na unajua usharati vile ulivyo. Mwanamke akirudi kule kwao, huwa tunasema asipojichunga anaweza kuwa okoa jahazi, maana watu wanaweza kumpitia huko kwa usharati. Na wewe nao umebaki hapa kwa nyumba, pia unaweza kuleta wasichana, na nyote mmeokoka, mtaingia kwa dhambi. Ndipo nikasema kwamba usharati umezidi mpaka inahitaji sasa siku hizi wanandoa wavishwe uniform, wachana na pete sasa, wavishwe uniform kama vile kondakta na dereva wajulikane, wakiingia guest house anaonekana huyu ni mwanandoa, atolewe mbio arudi nyumbani. Sasa mmetengana na mkeo kwa sababu ya tofauti na kitendo cha ndoa, ameenda kwa dadake. Mimi nafundisha hivi na unisikize vizuri, wewe ambaye umetengana na mumeo, uko kwako, uko kwenu na umeokoka, nisikize. Kule kwenu kwa mamako, kwa dadako, mmekosania pesa, sio kitendo cha ndoa. Ninasema hivi kwa ushauri, ili zinaa isije ikazidi, ili usharati usije ukazidi. Ikiwa mimi mke wangu yuko kwa dadake, yuko kwa mamake, kitendo cha ndoa kibaki wapi? Pale pale. Maana hatukukosania hiyo, tumekosania pesa ya unga, tumekosania nguo mpya, tumekosania mambo mengine pale, hatukukosania. Sasa mimi nina uwezo ili kupunguza uasherati, na uwezo wa kwenda mke wangu yuko kwa dadake, yuko kwao, nibishe hodi. Kama ni kwa dadake, shemegi, ujambo? Nataka mke wangu. Mke wako atoke. Akitoka naambia mama, sitaki kufanya mchezo huko nje, nipe haki ya. Unamchukua unakuja naye nyumbani, mnamalizana, alafu anarudi.
Anaelekea kufura.
Anarudi, wacha arudi kwa hali yoyote anayotaka. Alafu pia wewe mume nawe, yeye mke sasa, si kule yuko kule kwa dada yake, ili kupunguza usharati, maana akikaa muda miezi 6, miezi 5 ngapi, mwili utataka na yuko kwa dadake. Ndiyo sasa akijisikia anataka mumewe, ni arudi kwa mumewe, abishe hodi, babake fulani uko wapi? Nipe haki yangu. Apewe haki yake, alafu arudi kwa dadake. Na wacheni niwaambie, mnaliona kama jambo gumu hili, lakini hufanya ndoa watu wakarudiana kwa haraka. Nazungumza na watu waliookoka. Mke wako akikaa kwao miezi 6 anaweza kuzini, na wewe ukikaa peke yako kwa miezi 6 unaweza kuzini. Ndiyo mambo iwe sawa, haki yako ya ndoa upewe. Akitaka kurudi kufura afure, lakini haki yako ashakupatia. Wamama wengi wanaona hii ni ngumu, lakini mkienda mara moja, mara ya pili, basi unakuta hasira zimeisha na mumerudiana. Ni njia moja ya kurudiana haraka sana kuliko kufuriana Na kukaa mbali na mbali. Sijui kama umenielewa.
Amina.
Haki yako ya ndoa ni akupe, maana mkukosania hiyo. Hiyo ni mafunzo ambayo nashauri, na hiyo itapunguza usherati. Mama akikaa kwao miezi 4 anakula na mwili unataka, lazima kule atafanya usherati, ndio izuike. Awe akija akipata haki yake, akitaka kurudia sira yake ni sawa, akitaka kurudi kwake ni sawa, itakuwa njia nzuri. Nafikiri nimekujibu.
Amina.
Namshukuru Mungu tunasonga vizuri na najua tuko sawa. Ninajua wewe unanielewa na mimi nakuelewa. Kwa mwanamume kitendo cha ndoa nakihitaji sana kama vile chakula. Na wacha nikwambie, ndugu unayenitazama, wewe mama unayenitazama, mwanamume yoyote anayefanya kitendo cha ndoa vizuri huwa akili yake iko very sharp na yuko very smart, yaani mawazo yake yako sharp. Hata akienda kwa interview anapita. Mwanamume anayeenda kwa interview na amefanya kitendo cha ndoa, kazi ameipata, hiyo kazi ni yake automatically, kwa sababu akili iko sharp. Na mwanamke anayepata kitendo cha ndoa vizuri, jikoni hata zubaa aungue na masufuria wala nini, kwa sababu amepumzisha mwili na akili yote. Lakini kitendo cha ndoa kikikosekana, unakuta mama anapika, mara ashamwaga maji ya moto, mara amekungua hivi, mawazo kwa sababu hayuko sawa. Kwa hiyo ninawaambia ya kwamba enyi wapendwa mnaonisikiza, hili jambo mnalichukulia kama mchezo, lakini wacheni niwaambie, hata ukienda kwa mchungaji, bishop, reverend na mapasta kama sisi, bila hicho kitendo kufanyika vizuri, nyumba yetu haitakuwa na amani. Umewahi kupitia kitu saa 4 5 hivi nyumbani kwa pasta ama bishop, usikie kama hafanyi ama anafanya? Pitia siku moja kwa bishop unayemjua, hata kama ameokoka vipi, lazima hapo atafikia, maana ndiyo lazima iwe hivyo. Nafikiri tuko pamoja, tunaenda vizuri, si sawa?
Amina. Amina.
Mambo ni sawa sawa, na hisia ni hatari. Nataka niwape tu story moja tu ambayo ni ya ndoa na inataka mwanamke mnyenyekevu. Kuna baadhi ya wanawake walitembea vizuri katika Biblia. Kitabu cha Ruthi 3 mstari wa 8, haitasomwa, nitazungumzia tu. Ruthi katika mstari wa 3 anaanza kushauriwa na mama mkwe wake, huyu Boaz unamuonaje? Alafu Ruthi anaagizwa aoge vizuri, alafu aende ugani kwa Boaz. Ruthi anaenda kulala kwa miguu ya Boaz, hisia hizo. Anaenda pale anatulia na anatii. Yamkini Boaz kama hangekuwa mtumishi hangefuata zile taratibu, lakini alifuata taratibu wa kumheshimu nani? Ruth. Wa mama, kutii ni jambo zuri sana. Kubali kutawaliwa na mumeo, na ukikubali kutawaliwa na mumeo, sio yeye mumeo atakuwa mtawala, bali utatawala wewe mama ukiwa chini ya mume wako. Ndiposa kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13 inasema, hautakuwa kichwa, hautakuwa mkia, bali utakuwa kichwa. Kwa sababu gani mama? Wewe unaonekana kama ni mkia, lakini kwa mwamvuli wa mumeo wewe ndio utakuwa unatawala. Nafikiri tuko sawa.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ni hali zingine ambazo ni lazima tuzielewe. Enyi wapendwa, tap the screen. Majina ni Pastor Charles Ongoro. Ninajua tuko pamoja na Yesu anatubariki kwa ajili ya haya mafunzo. Nataka nifundishe jambo dogo tu la usafi kabla sijaenda kwa jambo lingine zito kidogo. Ningependa kufundisha mambo ya usafi. Wapendwa, hata kama sisi ni wanandoa, wanandoa kweli wapo wale ambao ni wachafu. Jamaa haogi, jamaa hafui, yani yeye akigusa maji hivi asikie ni baridi, ni wokova, nitaoga kesho. Na kuna watu ni wachafu hata hawapigi mswaki. Yeye maisha yake yote anaogopa hata kupiga mswaki, inakuwa ni hatari. Lakini nataka niwafundishe jambo mupate kunielewa kuhusu usafi ndani ya ndoa. Mke wako anaweza kukuchukia wewe kwa sababu ya uchafu. Mume wako anaweza kukuchukia wewe kwa sababu ya uchafu. Sasa wacha nisome kitabu kimoja alafu nifafanue kidogo. Nisomee kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 17. Ayubu 19 mstari wa 17. Usafi, usafi katika ndoa. Ukiwa mchafu utaharibu kila kitu, lakini usafi katika ndoa Inaongeza ladha na inaongeza mambo mazuri. Ayubu, jamani, twende Ayubu.
Kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 7 inasema, tazama nalia udhalimu, lakini sisikiwi.
Ehe, ndiyo. Ehe, tazama. Ehe, ehe, Ayubu 19:17.
Au 17.
19:17 tafadhali.
Kitabu ni cha Ayubu mlango wa 19 mstari wa 17 inasema, pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu,
Ehe, ehe, ehe. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu,
nami ni machukizo kwa ndugu zangu.
nami ni machukizo kwa ndugu zangu.
Mstari wa 18, hata watoto wadogo hunidharau,
Ndiyo, hata watoto wadogo hunidharau.
nikiondoka huninena.
Ndiyo, nikiondoka huninena.
Mstari wa 19.
Tosha tu. Pumzi zako ni kama za mgeni kwa mume wangu ama kwa mke wangu. Usafi. Kwa nini pumzi inakuwa kama mgeni? Hujapiga mswaki, hujaoga, na wewe ni mtu mzima na uko katika ndoa. Ni hatari mpendwa, ni hatari. Simama na imani na uwe msafi nje na ndani. Hebu acha nikwambie, huku kupiga mswaki tu hivi, usipopiga mswaki utanuka mdomo, na ukinuka mdomo anayekaa karibu na wewe atakupenda kweli? Hapana. Uwe msafi ndio upendwe na wote ambao wako karibu nawe. Hata marafiki imesema watakuchukia. Ninakupa stori moja. Nilipotembea kanisa moja katika mji wa Luanda, nilitembea, nilikuwa nimealikwa kanisani. Nilipofika pale kanisani, kweli mama akaja kanisani, mama mmoja akapeana ripoti yake kwa mchungaji, na ilikuwa ni kesi kati yake yeye na mume wake, na huyu mama alikuwa amekatalia mambo fulani. Basi ibada ikafanywa. Ibada ilipoisha, kwa vile mimi ni mchungaji pia, nikapewa nafasi, tuko na mambo hapa ya kuzungumzwa, mchungaji Ongoro, na wewe keti. Basi watu wakaenda zao, tukaketi watu karibu sita, tukaanza kutatua matatizo ya ile ndoa. Basi tukamwambia mama, wewe ndio umetuleta hapa, sema kuna shida gani? Mama akasema, mimi sina la kusema, muulizeni huyo jamaa. Mzee sema, wanaonaona haya. Lakini mzee mwisho akasema, unajua mama ananinyima haki yangu ya ndoa. Mzee akafunguka akasema namna hiyo, huyu mke wangu ananinyima haki yangu ya ndoa. Basi tukamwangalia mama, tukamuuliza mama, mbona unafanya hivi? Mbona humpi mzee haki yake? Mama akatuambia, hebu muangalieni huyu mzee kwanza. Sasa tukamwangalia vizuri, tulikuwa tujamuona vizuri. Tukamwangalia vizuri, kidevu kimejaa mpaka huku na kimejaa toothpick na misumari, sijui alikuwa fundi wa mbao, sijui alikuwa nini, kidevu kimejaa. Alafu tukamwambia sasa mzee, mbona unafanya hivi? Akacheka kidogo. Yaani unaona mpaka sukuma ya last week iko hapo kwa meno, hajatoa. Mzee ni mchafu mbaya sana. Mama akasema, mnamuona huyu mzee vile alivyo? Basi mimi sikatai na haki yake, lakini huyu mzee ni mchafu. Mwambieni afanye usafi na mimi sitanyima haki yake ya ndoa. Unaona shida ilikuwa ni nini? Uchafu. Labda pengine alikuwa anaongeza na kunywa pombe jioni. Sasa tulipokaa pale tukamwambia mama, umemaliza, wewe nenda nyumbani mama. Mama alipoenda tukanunua kijembe, mzee kwanza ndevu tukazibwaga chini. Kulikuwa na toothpick, makonga mwiko, machawa, madini wote tukawabwaga chini pale. Alafu tukajitolea tukanunua dawa ya mswaki na mswaki, mzee akapiga mswaki. Mimi nikarudi zangu Mombasa. Hiyo wiki inayofuata mchungaji wa kule akanambia, wamekuja kanisani wote, hata wanacheka, wana furaha. Unaona sasa uchafu. Na ikawa hivyo na mambo ikawa mazuri kabisa. Mama, ninakwambia, mama unayenisikiza, kuna wanawake wengi tu wanapenda kusema ya kwamba mume wangu hana nguvu za kiume. Wanapenda sana kusema namna hiyo, lakini leo acha nikwambie, wewe usiwe mmoja wa kusema hivyo. Mwanamke yeyote anayenyenyekea mume wake atakuwa na nguvu za kiume. Lakini kama wewe ni mwanamke unayetaka kutawala na humtii mumeo, nguvu za kiume atazitoa wapi basi? Wewe ukigongwa roho utakuwa na nguvu za kiume uzitoe wapi? Kwa hiyo kadri unavyozidi kunyenyekea wewe mama, ndiyo nguvu za mumeo za kiume zinapanda juu. Kadri unavyokuwa jeuri, ndiyo nguvu za kiume zinapotea kwetu sisi wanaume. Kwa hivyo usiseme kwamba hatuna nguvu za kiume. Tupe amani, Uone vile Kasarani itakavyokuwa. Lakini nikoseshe amani, sina nguvu, hata mimi sina nguvu za kiume. Kwa hiyo wamama, tupatieni amani, patieni wazee wenu amani, muone nguvu, msiseme hawana. Hakuna mwanaume hana nguvu za kiume, lakini ukikoseshwa amani huwezi kuwa na nguvu za kiume. Ninajua unanipata vizuri. Kuna mtu ana jambo labda, ama tunaenda vizuri, si sawa?
Sawa.
Tunaenda vizuri, si sawa?
Amina.
Kama sisi wazee na wamama pia, nimezungumza kuhusu wamama kutawala. Ninamalizia na nikisema hivi ya kwamba sisi wote wamama kwa wazee, usikubali hasira itawale hekima yako ya kufanya maamuzi ndani ya ndoa yako. Usiwahi kubali hasira itawale hekima yako ya kufanya nini? Maamuzi. Fanya maamuzi ya sawa bila hasira, na ukifanya hivyo tu mambo yote itaenda sawa. Ninajua.